Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria nchini chini ya Wizara ya Afya unaendelea kushirikiana na wadau tofauti wa maendeleo ili kuweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika mikoa tofauti nchini Tanzania. Kauli mbiu kwa mwaka huu kupitia maadhimisho haya ambayo kitaifa hufanyika jijini Dodoma, na hapa nipo katika viwanja vya Chinangali, na kauli mbiu yetu kwa mwaka huu inasema matokeo ya sensa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Zero Malaria inaanza na mimi. Karibu tumsikie kaimu meneja programu kutoka Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Yeye atuambie ni kwa jinsi gani ugonjwa wa malaria umepungua katika maeneo fulani nchini Tanzania, ni afua gani zimetekelezwa ili kuweza kupunguza ugonjwa huu wa malaria. Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Naitwa Dr. Abdalla Rusasi, ni kaimu meneja Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Ni kweli Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria una wadau wengi unaoshirikiana nao katika mapambano ya malaria. Wadau ni watu muhimu sana, taasisi muhimu zinasaidia sana katika kupambana na malaria. Wadau hao wamegawanyika kwenye makundi. Kuna wadau ambao ni watafiti, kwa mfano NIMR Tanga, taasisi ya NIMR Tanga, lakini pia ya NIMR makao makuu tunashirikiana nao, taasisi ya Ifakara tunashirikiana nayo, taasisi ya MUHAS tunashirikiana nao, KUHAS tunashirikiana nao, na wengine wengi tunashirikiana nao katika mapambano ya malaria. Lakini Swiss TPH ni moja wa wadau muhimu ndani ya Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Wao ni wataalamu washauri wa Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria, hasa katika maeneo ya unyunyiziaji wa dawa. Sasa hivi tunaita biolarviciding, wamechukua nafasi kubwa sana. Tulikosa wadau wa moja kwa moja wa kusaidia kwenye hili eneo muda mrefu, lakini wao wamechukua nafasi hiyo. Ingawa Swiss TPH wamekuwa pia wakisaidia maeneo mbalimbali ya mradi. Kwa mfano, wamekuwa ni washauri katika kitengo cha mapambano dhidi ya mbu waenezao malaria, lakini pia wamekuwa washauri katika kitengo cha vipimo, matibabu na tiba kinga. Wamekuwa washauri katika maeneo ya ufuatiliaji na tathmini ya takwimu za mradi au mpango wetu. Kwa hiyo Swiss TPH wanachukua nafasi kubwa sana ndani ya Mpango wa Taifa Malaria, na sasa hivi wamejikita zaidi mbali ya kuwa washauri, sasa wamekuwa washauri zaidi katika swala la unyunyiziaji wa dawa katika mazalia. Wapo hasa katika mkoa wa Tanga pia na halmashauri zingine, lakini Tanga Jiji ni moja ya mfano mzuri. Wanaendelea kutusaidia kutoa elimu, kuandaa miongozo na ufundishaji pia. Malaria kwanza imekuwa inashuka. Mwaka 2017 tulifanya tafiti na wenzetu wa National Bureau of Statistics ikionyesha kwamba maambukizi yakiwa kwenye asilimia 7.3. Lakini hata hivyo niseme malaria imeshuka kwa sababu tumeshuka kwa asilimia 50 sasa. Tulikotoka tulikuwa malaria nyingi zaidi, tumefikia mshuko wa asilimia 50 tukafika 7.3. Matarajio yetu mwaka 2025 tufikie maambukizi ya asilimia 5, na mwaka 2023 tufikia asilimia 5, mwaka 2025 asilimia 3.5, lakini 2030 tutokomeze malaria nchini. Kwa hiyo ukitizama wagonjwa wapya wanaofika katika vituo vya afya kutoa malalamiko kwamba wana dalili za malaria wamepungua, kama inavyoonekana kwamba mwaka 2018 ilionekana mikoa yenye rangi nyekundu. Hii mikoa ndio yenye malaria nyingi, ilikuwa ni mikoa 11. Ilikuwa mikoa 11 kama ambavyo naionyesha. Na hapa katikati tunaita Central Corridor, malaria imekuwa ikipungua mwaka hadi mwaka. Kwa mfano Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Dodoma, Singida, hii kanda ya kati malaria imepungua. Lakini sasa ukitoka mwaka 2018 njoo mwaka 2020 uone hatua tulizozipiga ndani ya miaka hiyo miwili. Malaria badala kuwa na mikoa yenye alama nyekundu, rangi nyekundu 11, sasa tuna mikoa 7. Ina maana ni punguzo kubwa sana ukitoka huku 18 uje 20. Lakini pia mikoa ya kanda ya kati inayopungua sana malaria pia imeongezeka.
Ukitizama upande wa huku kuna Iringa na Njombe ambako ilikuwa ni low transmission, lakini huku tunasema very low transmission. Iringa na Njombe imeingia kwenye kundi la Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Kwa hiyo Central Corridor malaria imekuwa inapungua sana, lakini hata kwenye alama nyekundu, rangi nyekundu pia unakuta malaria imepungua sana kutoka 11 mpaka 7. Mafanikio ni makubwa kwa ujumla.